Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rab, kafani fan an akuna liya labba fakafani izzatuka wa jalalika. Ndugu zangu Islam, kujihusia nafsi yangu na pamoja kujihusia nafsi zenu kumcha Allah jalla fiula. Nabii Ibrahim na babake Mkristo na mamake Mkristo. Ibrahim amwambia babake achonga ndo sanamu, hayafai hayo, achonga. Sasa ndo Misri ikafika siku ya sikukuu, akaambiwa babake Ibrahim, twende tukatembee, mimi naumwa. Wakaenda zao wale. Ibrahim akachukua shoka akaenda avunja ndo masanamu yote, akabakisha moja tu, akalekea shoka hapa. Kristo anaja kuyaabudu tu, anakuta amevunjwa. Akaanza kuuliza nani alowafanya hivi? Kuna mtu mmoja akamwambia kuna kijana anaitwa Ibrahim, akaletwa. Ibrahim, kwa nini umevunja miungu yetu? Ibrahim akamwambia muulizeni huyu
Allahu akbar, Allahu akbar.
huyu hasikii hasemi. Ibrahim akamwambia asa mnakiabudu kitu akisikii akisemi? Dunu Allah jalla fiula. Ale Kristo akasema huyu adhabu yake kuchoma moto. Akachukua kuni wakaziweka, wakawasana moto wakamweka. Mungu akashusha aya, ewe moto badan wa salama Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu la Ibrahim. Ile zile kuku ziliungua Ibrahim mzima, na Kristo tayari akakimbia. Ibrahim mzizo amjui na Mungu wake. Ikafika usiku asema Mungu wake jua. Ikifika mchana asema, ikifika usiku asema Mungu wake nyota. Ikifika mchana asema Mungu wake jua. Na mwisho akasema Mungu wake akamjua kama Allah jalla fiula. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, huu ni mfano wa kuigwa, na moja katika fani za uzungumzaji wanawazuoni wanazungumzia, jambo la kwanza uwe una ujasiri wa kuweza kusimama mbele ya watu, hilo la kwanza. La pili wakasema, alafu kisha uwe una cha kusema mbele ya watu. Ina maana huyu ni mtoto mdogo anasikiliza historia ya Ibrahim kama ilivyo alikuwa akiwawasilishia nyinyi, ambapo leo mtu mzima ambaye hakuzoea akiitwa anaweza kabisa kaboronga asiseme hayo. Kwa hivyo ni ishara njema, kichwa nacho cha kuhifadhi. Alafu kingine wanawazuoni wanasema mandhari yako, jiweke katika mandhari ambayo hata wale wanaokusikiliza wanavutika, hawatoki nje ya mada. Tazama hata mandhari yake jinsi alivyopiga kwanza. Alafu hii ni dalili nzuri. Na wallahi juzi kusikia kwamba Muhammad huyu ni yatima, subhanallah, nilisikitika sana na nikasema kwamba Allah atamjalia atakuwa miongoni mwa wanawachuoni wakubwa na mashekhe wakubwa na madai wakubwa katika Pangani hili pamoja na duniani kwa ujumla, na iwe sababu ya wazazi wake kusamehewa na kuingizwa peponi kupitia kwake yeye. Lakini pia nikapata majibu kwamba kweli walezi ni wanawake. Ikiwa mtoto huyu amefiwa akiwa tumboni, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba yake amekufa akiwa tumboni, na huyu amekufa babake akiwa tumboni, na mtoto ameweza kuyasikia yote haya na anasoma, na maana mama anawalea vizuri. Mama yule Mungu ampe subira na ampe faraja katika dunia hii hadi akhera insha Allah. Mimi naona zawadi bora ya kumpa mtoto kama huyu ni kumpa CD za mawaidha, aendelee kusikiliza kwa wingi na aendelee kuhifadhi. Mnasemaje? Jambo la pili ningelipenda na nikakuhusieni kwamba afundishwe Qur'ani na aweze kuhifadhi, kwa sababu ana kichwa. Kwa hiyo kitabu cha Allah kinastahili na kustahiki kuhifadhiwa, na kila mnapomuona muombeni dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Nabii Musa alayhi salam alikuwa nabii wa Allah, lakini Mungu alimnyima ufasaha kidogo kwenye ulimi, si mnajua? Na yeye kidogo ana matatizo katika ulimi, lakini inshallah bado ni mdogo. Allah kwa uwezo wake na utukufu wake, kama alivyoweza kunyanyua mbingu saba pasina nguzo, basi amuondolee gonjwa hili ili aendelee kuwa mfasaha na msemaji mzuri. Na Mwenyezi Mungu akulipeni kwa ujumla nyinyi na awaweke, akuwekeni nyinyi na watoto wenu na watoto wote. Naomba siku nyingine nikirudi Pangani hapa nisikie kweli kuna mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, hadithi, hata ikiwezekana baadhi ya mihadhara ya mashekhe mbalimbali. Sawa? Sasa leo yuko Kishki, huyu bwana kasha kushindeni, huyu ni Kishki original. Atakayekuja Kishki mwingine Pangani atakuwa sio original, lakini ajaribu kupambana na Muhammad, lakini Muhammad yuko juu jamani. Mnasemaje? Mwenyezi Mungu awaweke na jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.